Ilienda kwa Ibrahim Abraham, mmoja kati ya vitasa vya kushoto ambao wameonekana kwa wakati bora zaidi, lakini pia bila kusahau tatu kwa Hussein Abel, mmoja kati ya magolikipa ambao wamewanyima ushindi sana Young Africa kwa siku hii ya leo. Lakini shoot on target ni moja pekee ambao wameipiga Tanzania Prison, lakini pia foul tatu ambazo wamezifanya, lakini pia jumla ya foul 8 ambazo wamezitengeneza Tanzania Prison, lakini pia hakuna kona ambayo wametengeneza kipindi cha pili Tanzania Prison, lakini jumla wamepiga kona mbili kwa dakika zote 90 na mechi imemalizika hivyo. Na hii ni moja kati ya wakati bora zaidi ambao wamekuwa nao Tanzania Prison katika mchezo wa siku hii ya leo katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako pia wametoka hapo wakitoshana nguvu katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Lupaso Stadio di Benjamin Mkapa. David Pasco.
Asante sana Peter Passion kwa takwimu na tathmini dakika 90 za mchezo hapa, lakini hapa tuko na shabiki machachari wa Yanga ambaye muda wote yeye hakuweza kukaa kabisa, maji yalikuwa yapandi, moja ikae mbili ikae. Atatuambia jina lake ni nani? Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Fabian.
Mbona sauti sasa hivi hakuna? Leo wewe ulikuwa kama kocha hivi.
Of course mechi kulingana na mechi ilivyokuwa na pressure. Labda niseme tu mwalimu Cedric Kaze pamoja na Nabi hawakufanya homework vizuri, kwa sababu walishaonyesha Tanzania Prison toka kipindi cha kwanza kwamba wao wanakaba wote na wanarudi nyuma wote. Hawakutaka kufunguka kwenda kushambulia.
Ndio.
Kwa hiyo homework ambayo mwalimu alitakiwa aingie nayo kipindi cha pili ilikuwa ni kuhakikisha aidha tunatumia winga au tunacheza ile mipira mirefu ili kuhakikisha Tanzania Prison wanaidondosha ile mipira kwenye boksi, na wachezaji wetu kama wakina Fei Toto, wakina Saido wanaweza kuifikia ile mipira na kuipeleka pembeni minus, alafu wanapata magoli. Hilo sasa kwa mwalimu naona homework ilikuwa ngumu, na hata wachezaji nafikiri hawakumuelewa kabisa mwalimu. Lakini pia
Lakini udhani kwamba ni kwa sababu Tanzania Prisons pia katika nafasi mbaya, wako nafasi ya pili kutoka mwisho ukiacha Mbeya Kwanza, pengine leo alihitaji zaidi kucheza kwa kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza.
mimi nikienda kwenye historia ya Tanzania Prison na Yanga, labda nikuambie tu jambo moja. Tanzania Prison wakati ligi raundi ya kwanza walikuwa uwanja wa Sumbawanga, Nelson Mandela. Tukaenda kule na wakaahidi kwamba wanatufunga Yanga kwa sababu pale ni home ground, kwa maana nyumbani kwao Prison.
Ndio.
Lakini tuliwapiga pale pale goli mbili na walibana hivi hivi.
Ndio.
Homework ya mwalimu ikafanya kazi vizuri. Tuliwafunga goli mbili kipindi cha pili. Kwa hiyo ni leo tu mwalimu, mimi nadhani labda ni kwa sababu alikuwa amekaa nje kwa muda wa mechi tatu na leo.
Sawa, ni ishara gani dakika 270 bila goli lolote dhidi ya Simba 0-0, dhidi ya Mafando ya Ruvu Shooting 0-0, leo dhidi ya Tanzania Prisons 0-0.